Na baadhi ya wanaharakati wa kupinga ukeketaji katika kaunti ya Migori wameanza kampeni mpya dhidi ya tamaduni hiyo katika eneo la Kuria. Wanaharakati hao wakiongozwa na mke wa gavana wa kaunti ya Migori Agness Ochilo wameandaa kongamano la siku 4 ambalo limewaleta pamoja wasichana zaidi ya 200, wazee na maofisa wa usalama miongoni mwa wadau wengine. Kongamano hilo linanuia kutoa hamasisho kuhusu ukeketaji katika ngazi zote za jamii na umuhimu wake katika vita vya kukomesha tamaduni hiyo katika eneo la Kuria. Waliohudhuria siku ya kwanza walielezea matumaini yao kwamba mazungumzo ya aina hiyo yatatoa hatua na mwongozo bora katika vita dhidi ya ukeketaji.
Speak to them. I also want
Nimemwona mmoja anajua kudance sana, akuja.
niweze kuambia our kuna formal education na informal education. Tumeelewana? Ukae na mama yako vizuri, ukae na ndugu yako vizuri.
The people practicing FGM may not know the effects of FGM. So we believe that lack of knowledge is also one of it. And then the issue of culture, mila na desturi. When you talk about culture, it is something that is inbuilt, and changing culture is very difficult. So we believe that if we bring people of similar backgrounds, they'll be able to discuss and find out that if other cultures have been left, have been stopped, what about FGM?
Lakini kwa yale makubaliano ambayo tulifanya, tuliweza kupunguza sana huu ukeketaji sana kutoka 100% tuko karibu kwenye kirani zingine tuko kama 10%, 8%, wengine wako 40%. Kwa hivyo nimeona mafanikio makubwa sana.
Most of these SGBV cases are contributed from the side of Kuria, meaning when these girls are undertaken through FGM, they finish immediately and they get married. Some of them just don't know the next step to go. So from this program that is here for the 3 days the girls will be here, we believe that it will help us.